Karibu tena mtazamaji, unatazama sehemu yetu ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Asante sana kwa kuungana nasi tutathmini hali halisi humo nchini. Tumekuuliza kwa sababu leo kumekuwa na yale maandamano ambayo yamefanyika siku moja baada ya rais kutangaza kwamba hatatia saini mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Tunakuuliza wewe binafsi, unadhani kuna haja ya kuendelea na maandamano hata baada ya rais kukataa kutia saini mswada huo? Je, unadhani kuna haja kuwepo maandamano hata baada ya rais kukataa kutia saini mswada huo? Vile vile tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani rais anastahili kuweka mikakati gani au kuchukua hatua zipi kudhibiti utata unaoshuhudiwa nchini kwa sasa? Je, rais anastahili kufanya nini ili kusuluhisha utata unaoshuhudiwa nchini kwa sasa? Kushiriki ni rahisi, tuelekezee hisia zako. Nambari ni 22155 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Kioo cha Hoja, tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea. Leo tunao wageni wawili studioni. Nilikutambulisha awali kwa mgeni wetu aliye kando nami, Mwaura Kabata, ambaye ni makamu wa rais wa shirika la wanasheria nchini, chama cha wanasheria nchini.
Chama cha
Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
karibu, karibu.
Na vile vile tuko naye Daktari Danvas Makori ambaye ni kamishna wa NCIC, tume ya utangamano na maridhiano nchini. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana.
Na kabla tuingie katika majadiliano yetu, kwanza tutangulie kwa taarifa ambayo nimekuahidi tangu tulipoanza matangazo yetu kuhusu uamuzi ambao umetolewa na mahakama muda mfupi uliopita, ambapo mahakama imeruhusu maafisa wa jeshi kushika doria katika jitihada za kusaidia maafisa wa polisi kuimarisha usalama nchini, hasa kuhusiana na kukabili maandamano nchini. Jaji Lawrence Mugambi amesema kuwa kulikuwa na haja ya serikali kufuata mkondo huo ili kutuliza joto lililokuwa limeanza kushika kasi. Hata hivyo, amesema serikali ilikosa kufuata utaratibu unaofaa katika kuwatuma maafisa wa jeshi kushika doria, huku akitaka hatua hiyo ichapishwe rasmi kwenye gazeti rasmi la serikali kwa muda wa siku 2. Turejelee tena kwa sababu tunakosoa tangazo tulilolitoa awali kwamba ametangaza kwamba ni kinyume cha katiba. Lakini taarifa ambayo tumeipokea inasema kwamba mahakama imeruhusu maafisa wa jeshi kushika doria katika jitihada za kusaidia maafisa wa polisi kuimarisha usalama nchini, hasa kuhusiana na kukabili maandamano nchini. Jaji Lawrence Mugambi amesema kuwa kulikuwa na haja ya serikali kufuata mkondo huo ili kutuliza joto lililokuwa limeanza kushika kasi. Hata hivyo, amesema serikali ilikosa kufuata utaratibu unaofaa katika kuwatuma maafisa wa jeshi kushika doria, huku akitaka hatua hiyo ichapishwe rasmi kwenye gazeti rasmi la serikali kwa muda wa siku 2 zijazo. Ni taarifa za hivi punde kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa mwendo wa Maghrib na Jaji Lawrence Mugambi kuhusiana na kesi iliyowasilishwa mahakama na LSK. Ndio sababu wakili, naona hauna tabasamu. Tupe zaidi, tupe dondoo zaidi kuhusiana na uamuzi huu. Kipi kilijiri mahakamani?
Tumesubiri siku nzima ya leo, mchana mzima hadi saa hizi jioni, wakati mahakama ilikuwa imetuelekeza kwamba itatupatia njia mojawapo ya mapendekezo ambayo tulikuwa tumeomba kwa muda wa sasa, wakati tunasubiri nyarafa yetu kuu kusikilizwa kwa urefu. Lakini mahakama kwa upande mmoja ilikubaliana na sisi, kwa upande mwingine haikukubaliana na sisi. Tunasema hivyo kwa sababu imekubaliana na sisi kwamba ile ilani iliyochapishwa katika gazeti rasmi ya serikali ilikuwa na dukuduku kidogo, na unaona kwamba mahakama imejielekeza kusema kwamba kuna uwezekano gazeti hiyo itachapishwa tena kwa njia ile mwafaka ambayo mahakama imejielekeza ama imeelekeza idara ya serikali inayopaswa kuchapisha gazeti hiyo. Lakini kwa upande mwingine pia bado tuna mshike mshike wetu na tuna njia zetu za kujinusuru katika kesi ile, na njia hizo tunazipangia kuzitekeleza kwa siku zinazokuja. Kwa hivyo katika ile heshima kwamba kesi hii ipo kotini na sisi ni mmojawapo wa wale waliowasilisha kesi hii kotini, basi sitoongea sana kuihusu, bali nitaruhusu wengine wachanganuzi waongee labda, Ili nisiwe nikaja nikawa nakiuka sheria za uwakili ipasavyo kotini, na pia katika ile kutizamia heshima ya mahakama kama afisa wa mahakama.
Naam, na nitarudi muda usiku mrefu kwa sababu kuna kesi kadhaa mlizoziwasilisha kuhusiana na maandamano haya.
Kwa hivyo sita, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kuna wale waliokuwa wametekwa nyara mkaingilia kati, kuna wale ambao walikuwa wametiwa mbaroni.
Ndio.
Leo pia tumeona kadhaa wametiwa mbaroni.
Ndio. Ndio, ndio.
Utatueleza hali imefikia wapi, wangapi bado wanazuiliwa, wangapi ambao wameachiliwa.
Kabisa. Kabisa.
Daktari, wewe binafsi, uamuzi ambao umetolewa jioni hii na mahakama unaupokea vipi?
Bado nangoja kuisoma yote nielewe. Lakini ukiangalia kwa ujumla, mimi ni mwanaharakati wa amani. Swali ningependa kuuliza, je, taswira ambayo tunaitoa tukileta wanajeshi wetu kwa kukabiliana na watoto wetu, je, ni taswira je tunakotoa kwa mataifa na pia sisi hapa ndani? Kwa sababu usahau kwamba Tuesday ilipita, kama ulikuwa vile umesema kwa ukweli, katika mtandao wa X jana, mjadala ulikuwa unaendelea ni kama wanaendelea ama wasiendelee katika maandamano hizi, na kwa ujumla walisema walikuwa na lengo, na lengo yao lilikuwa kutupilia mbali mswada huu, na rais mwenyewe akasema kwamba amewasikiza na anatupilia mbali. Kwa hiyo lengo lao walitimiza lengo lao, na wengi wakasema kwamba hakuna haja ya kuja maandamano, ama wengine walikuwa sababu jua wanataka kwenda Ikulu, hakuna haja kufanya maneno kama hiyo, wampatie nafasi ili lile ambalo amewapromise aone kama ata fulfill. Sasa swali ni ukiangalia hata leo kumetulia, maandamano ilikuwa kaunti 6 pekee yake kutoka 30 na kama tulioshuhudia Tuesday. Ile taswira ambayo tunatoa je, ni aje? Na ningependa kuwapongeza wale vijana walikuwa Nairobi leo, walikuwa wanashangilia vikosi ambazo vilikuwa hapo ndani wa mji, na walikuwa wanashangilia. Sijui kama uliona hiyo video wakiwashangilia. Kwa hiyo na kwa sababu wanajeshi kazi yao ni vita. Unajua kazi yao ni vita. Wao si polisi, anti-riot police, wao kazi yao vita. Hiyo ndio training yao. Kwa hiyo taswira ambayo tunatoa je ni aje? Ndio, tunaelewa ambao ile era tuko kwa sababu, lakini tusahau kwamba kwa ujumla kumetuliza. Lakini ningependa pia kusema kwamba ni vizuri kwamba walingoja bunge jana iopatine idhinisha watoke bila unajua jana kulikuwa hiyo vile wakili amesema kulikuwa na ilani kwamba wanatoka, lakini bunge jana wakapitisha mswada haraka, ndio maana leo wametoka, lakini pia hawakuwa wengi. Mimi ningependa kusema hivi, katika nchi yetu hii ni nchi ya tuna demokrasia, na sisi tuko hali ya tahadhari ambapo tuna vile tunahitaji sahihi. Kwa hivyo kama mwanaharakati wa amani lazima tukuwe na taswira kwamba haileti taswira nzuri ama picha nzuri katika hata kwa dunia mzima tukiwa na wanajeshi katika eneo zetu za streets. Lakini jaji ameidhinisha, basi wacha tuone vile kutaenda.
Naam, na ni kauli ambayo imekuwa ikienezwa pia katika mitandao ya kijamii, wengi wakisema hatuko vitani, kwa sababu tumezoea kwamba wanajeshi ndio wanaenda vitani, si hawajapewa yale mafunzo ya kukabiliana na raia ama kutuliza maandamano ya hapa na pale na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Na bila shaka tunasubiri kujua hatima itakuwa vipi kuambatana na kesi hii. Mahakama imetoa mwelekeo wake, na sijui hisia zako ni gani mtazamaji, endelea kututumia hisia zako, nambari ni 22155. Na leo vile vile tumekuuliza kama wewe binafsi unadhani kuna haja ya kuendelea na maandamano. Mwanahabari Innocent Ogaro ametangamana na baadhi yenu kule nje kupata hisia zenu jioni hii tupate kumsikiza.
Naam, bila dukuduku Zubeida, hii leo nimepata fursa hewala ya kutangamana na wakazi wa GM ili kuweza kupata hisia zao kuhusiana na suala zima la mswada tata wa fedha mwaka wa 2024. Hapa nina mkazi mmoja, ataanza kwa kutueleza jina lake na je, hisia zako ni zipi? Je, unadhani pana haja ya maandamano kuendelea licha ya ule mswada wa fedha kutupiliwa mbali na Rais William Ruto?
Kwa majina naitwa Joyce Mwende. Kuna haja ya maandamano kuendelea kwa sababu uchumi uko juu sana, hata watoto wetu wanalia.
Na je, unahisi Rais William Ruto anafaa afanyie nini ili kusitisha haya maandamano?
Anafaa arekebishe, Juu asiporekebisha tutaendelea kuumia.
Na pengine jongea hapa kijana, naona we ni baadhi ya wale ambao walipewa ahadi na serikali ya Kenya Kwanza. Je, unadhani pana haja maandamano kuendelea licha mswada wa fedha kutupiliwa mbali na rais?
Kwa majina naitwa Philip Ochieng. Nao venye maandamano inaendelea, naona kama mambo itakuwa sawa. Rais William Samoei Ruto vile anaona Kenya inaendelea, atarudisha vitu ikuwe chini kiasi.
Mimi naona kuna haja ya maandamano iendelee, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikitudanganya na wananchi wako na shida sana na wanalia. So tunaona lazima iendelee mpaka watupatie ahadi za ukweli ambazo sio za uongo. Yes.
Na je, unadhani kulingana na maandamano ambayo yamefanywa kutoka asubuhi hadi sasa hivi, na bado tulishuhudia hapo awali kulikuwa na maandamano pande zote za nchi, je, unahisi anafaa kufanya vipi kuhakikisha kwamba amedhibiti? Manake biashara zimesimama kwa wingi.
Kama rais anafaa jitokezee, aelezee watu ukweli, si kwa sababu hii tunaona ni kama tunadanganywa. Hiyo ndio watu wanataka.
Maandamano naona inafaa iendelee kwa sababu tukiangalia vizuri vile alisema jana, tunaona hiyo finance bill haijatolewa. Alisema ali withdraw lakini haijatolewa kwa sababu kulingana na venye wanasheria wanasema ni kama after 21 days itakuwa law hata kama imerudishwa kwa bunge. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu maandamano iendelee.
Aya, na kwa sasa wito wako kwa rais ni upi? Anafaa afanye vipi ili kuhakikisha kwamba amedhibiti yale maandamano?
Sasa kwa maoni yangu mimi naona sasa hata hiyo finance bill haifai kupitishwa kwa sababu ukiangalia kuna venye walisema wamepunguza vitu, bei ya vitu ama vitu zenye zinatengenezewa huku kwa hii nchi yetu hazitakuwa zinataksiwa, lakini ukiangalia utapata sana most of the products zenye zinatengeneza hizi vitu they are imported na huko wana tax.
Naam.
Kwa hivyo hakuna kitu imefanyika.
Mimi naona kama tulidhani serikali hii ya Kenya Kwanza ikiingia itatusaidia, kumbe ni ile serikali imekuja kutudhulumu. Tukijaribu kuangalia ile maisha tulikuwa tunakaa na saa hii, hii iko expensive sana. Hakuna kitu Ruto ametusaidia, na ni kama Ruto kasi imemshinda. Kama sisi wananchi tunasema maandamano iendelee na iendelee kwa kila upande, tuko ready bado kurudi kwa barabara, maana tumenyanyasika kupita kiwango.
Ninasema kwa Rais Ruto ametudanganya sana. Upande wa wazazi pia yeye hata hao maskari ni wazazi. Anaturuzia, wanaua watoto. Masukuru fees ndio ile hautaenda useme ati leo sina venye tunasemanga. Anasema kila pesa ipitie kwa akaunti ya serikali. Mimi kama mimi ninafua nguo, nitatoa pesa wapi niingize akaunti? Naendanga kwa shule naambia mwalimu ninaomba nisamee mpaka siku fulani, ninaleta pesa. Principal inanisikia. Sasa kama hayo maneno yote mi sioni kama rais ananisaidia.
Na je, kwa kifupi tu kauli zako ni zipi kwa rais kuhakikisha kwamba ameweza kudhibiti haya maandamano ambayo yanaendelea sasa hivi nchini?
Maandamano itaendelea kwa sababu alitudanganya wamama wa mboga, wamama wa chini, kila mtu wa chini, hata mtu wa kuchoma mahindi ataanzia chini ili akielekea juu, ambapo kumbe alikuwa anaanzia sisi kutunyanyasa sisi wa maasura kupeleka pesa kwao. Mimi nasema maandamano iendelee, sitaki maneno ya Ruto, na niling'ang'ana kupiga kura nikifinywa, sioni maneno nilikuwa nafinyiwa kupigia yeye kura.
Mimi nasema maandamano yaendelee kwa sababu hatujaona ile kitu rais ametufanyia. Kwanza alitudanganya kasema anataka watu wa chini wa benefit kutoka kwa hii serikali yake, na mimi nikiangalia ile serikali iko juu ndio ina benefit kuliko hao watu wa chini. Kwa hivyo ile kitu mimi naomba kwa rais, ile kitu ataweza kufanya, angalie watu wa chini vile alituambia. Kama sio hivyo, bado maandamano tunataka iendelee. Zaidi ya hiyo, kama serikali imemshinda alekeze kamba ndio awajie wengine waendelee.
Ikuwe mchana na usiku. Huyu jamaa ako na kiburi sana, amekejeli watu. Statement yake ile ametoa juzi na hii statement ya jana, it's contradicting. Aliongea na kiburi sana juzi. Sasa hii ingine ni ya kudanganya, hii ya juzi ya jana, hii ya press conference ya jana ametudanganya.
Kule madam ametoka hapa amesema kulingana na sheria 21 days kiisha hiyo mswada itakuwa imepita. So huyu jamaa kitu anaweza fanyia watu ni a call off wa mbunge watoke leave, wakunje, awarudishie hiyo nini kwa mbunge, au ndio wanaweza itoa, si yeye.
Hii maandamano inaweza kosa kuisha. Sababu ni zile ahadi zote ambazo rais alitupatia, hakuna moja ametimiza. Mama mboga ndio anaumia, vijana ambao ni majensis na millennial na wale wengine, they are jobless. Saizi industries, they are running away from our country. Investors wanatoka wanaenda nje, na rais mwenyewe alisema atatupatia ama ata create job for our youth. Now kama investors wenyewe wanatoka, we are losing employment and then hakuna investors wanakuja Kenya tena. They are fearing because of heavy taxation na policies ambazo right now it was in that bill. So hata kama hii bill is being withdrawn, it is not verbally. The president should write a letter to command the parliament to end that bill. Lakini kwa sababu we know that after 21 or 14 days, if this one will not be amended or it will not be withdrawn by MPs, it will become a law. So by giving us the right direction is by giving us the evidence that the MPs has withdrawn the bill that was passed in the parliament. So in this case, the president should give us the evidence ya ukweli kwamba I've written this letter to the MPs in the parliament to withdraw the bill, or else the youths will not surrender.
Naam, Zubeida, ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa hapa mtaa wa GM ulioko huku jijini Nairobi. Pengine nirejeshe kwako studioni ili tuweze kupata uchanganuzi na udadavuzi wa kina kuhusiana na suala zima la mswada tata wa fedha ambao umechangia maandamano na kuleta hasara kubwa katika nchi kwa sasa.
Naam, shukran sana Innocent akipokea kauli kutoka kwa Wakenya. Na vile vile tunapokea kauli zako mtazamaji. Wewe binafsi unadhani kuna haja ya kuendelea na maandamano na rais anastahili kuchukua hatua zipi kutuliza joto lililoko nchini? Nirejee kwa wageni wetu kabla sijasoma jumbe zako ambazo zinamiminika kwa wingi. Wakili, kuna kesi kadhaa ambazo tumeona LSK wakifuatilia utekaji nyara kipindi hiki, wale waliokuwa wamekamatwa. Je, hali iko vipi? Kuna wale ambao wameachiliwa au bado kuna wale ambao wanaendelea kuzuiliwa na hali iko vipi?
Kesi zile zilizowasilishwa kotini na chama cha mawakili ni nne: mbili za utekaji nyara, moja ya kutuma majeshi na moja ya naisahau hiyo ya mwisho, nitaikumbuka tukiendelea na kipindi. Kesi ni nyingi. Ya kwanza hii ya jeshi tumeona ilivyokwenda kwa kipindi cha dharura, lakini nyarafa nzima itakuja itasikika. Kwa hivyo tutakuwa na kile kipindi cha uamuzi wa koti wa kijumla kwa kipindi kinachokuja. Kesi ya inayohusu utekaji nyara, mahakama ilitupatia mwelekeo kwamba mwelekeo wake iliamrisha inspekta mkuu wa polisi kuachilia watu wote waliokamatwa, na kama kuna mtu atakamatwa akamatwe katika zile kanuni za kisheria, na iwapo hatapatiwa fidia ya pesa kulipa kama bail, basi aondolewe katika sehemu ile ya polisi, awe huru katika masaa 24. Kwa hivyo tunasema ulikuwa ushindi, tulikuwa na ushindi upande mmoja, lakini pia unavyoona katika ule uchanganuzi unaoendelea mitaani huko, tulipotoka kuona asilimia kubwa ya wale wanaoongea wanazidi kuhimiza kwamba kunatakikana kuwa na maandamano ya amani yasiishe. Kwa hivyo hata ukichukua katika hisia zao unaona kwamba wengi waliohojiwa wanapendekeza kwamba maandamano yaendelee, na sisi kama mawakili tunaenda kujihimiza kuendelea na shughuli yetu ya kisheria, kwa sababu shughuli yetu ni ya kisheria, kuhimiza serikali kutii sheria, kuheshimu ule wito wa kanuni za kikatiba za haki za kibinadamu, kutimiza ahadi ambayo serikali iliahidi wa Kenya kwamba kutakuwa hakuna uporaji wa mali wala upotezaji wa maisha katika kadre ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo sisi tunaendelea na kazi yetu katika zile kesi tulizowasilisha.
Hata hii ya leo iliyoamuliwa leo bado tutaendelea kujikimbiza na kujitwika ili tuone kuna njia gani zingine tunazoweza kujieleza iwapo mahakama haikukubaliana na sisi katika asilimia ile 100 ambayo tulikuwa tunataka hivi leo.
Na bila shaka kwa swala hilo daktari, najua kama NCIC mmekuwa mkifuatilia, sijui tathmini yenu ni gani kuambatana na matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, kwa sababu namna ambavyo wakili amesema, Rais jana kwenye hotuba yake alisema polisi hawatatumia nguvu kupita kiasi.
Sana.
Na leo vile vile tumeona waandamanaji kadhaa wakitiwa mbaroni wakati wa maandamano. Kuna hizo hisia ambazo zimetolewa kuhusu watu waliotekwa nyara, kuna hisia ambazo zimetolewa kuhusu watu ambao wamepigwa risasi na kuuawa wakati wa maandamano. Je, NCIC imeweka ripoti yoyote au tathmini yenu ni gani kuambatana na matukio ambayo yamekuwa yakijiri nchini? Unaposikiza wananchi wanasema ni lazima maandamano yaendelee hadi kilio chetu kisikike.
Wananchi ndio tumewasikiza na kusema kweli wanasikia wamegandamizwa. Wanasiasa wengi wamekejeli, wamewapuuza. Na si mswada tu hii wa fedha ambao hii ni kama trigger. Kwa miezi na miaka wamesikia serikali haitusikii, wanasiasa ambao tuliwatuma watuwakilishe, wanaitwa wawakilishi wa bunge. Kwa hivyo wananchi ndio wakubwa wao, waliwatuma, waliwachagua na wanalipa mshahara wao. Unasikia wamewapuuza. Kwa hivyo unaweza elewa vile wananchi wanasikia, lakini tukumbuke kwamba kabla nijibu maswali zako zote, je, lengo la maandamano wiki iliyopita ilikuwa nini? Vile maandamano ilianza, ilikuwa kutupilia mbali mswada huu wa fedha. Hiyo ndio ilikuwa lengo. Mswada wote utoke, tupiliwe mbali. Na je, lengo hilo limefikiwa? Ndio. So kubadilisha mlingoti useme lengo lilikuwa lazima tuendelee, basi tuendelee, ndio nini ifanyike? Unaona? Ndio wana hiyo hasira na umesikia wengi wana hasira, wamekasirika, na ni nchi mzima. Hata eneo ambazo lilikuwa ngome ya chama ndiye pia hao wamekasirika hata zaidi, kwa sababu wao walikuwa hata na hope zaidi. Kwa hivyo ni nchi mzima, hii si mambo ya kisiasa, hii tu nchi, hii ni mambo ya policy na governance. Ya hii si siasa hata vile. Kwa hivyo ningependa ya kwanza ni kuambia wananchi ndio kuna hiyo hasira mnayo na ni ya kweli, lakini lengo la maandamano ilikuwa kutupilia mbali mswada huu ambao umetupiliwa.
Lakini ukiangalia mtandaoni nia imebadilika.
Kwa hivyo ndio,
Wanasema sasa sio tu kutupilia mbali.
lakini je, nasema kwa ni vigumu kubadilisha sasa mlingoti, kuchange goalpost, sema kweli tufanye tu vitu vya kwa sababu rais amewasikiza. Kwa hivyo mpatie nafasi. Alisema ataongea na hawa vijana Gen Z na millennials, basi je ataongea, tumpatie nafasi ya kwanza. Ya pili, bado kama bado tuna akili, ripoti bado itakuja, kwa sababu mambo ni mingi. Wakili atakwambia ni mambo ambayo iko kwa ground side ni mingi sana. Katika historia ya Kenya hatujawahi kuona maandamano kutoka kaskazini mpaka mashariki, nchi yote, miji zote za Kenya, watu walitoka kwa wengi. Kwa hivyo kama ni hivyo basi makosa watu kuuliwa kihalali itakuwa wingi. Kutakuwa na ripoti itakuwa kubwa sana, kwa sababu zile risasi kama Githurai, zile risasi ambazo zilipigwa ndio karibu 700 na unaona, so na lazima upeleleze kila kesi one by one. Na sisi si peke yetu, kuna KNCHR, kuna IPOA, ni vitengo vingi za serikali ambao tutakuja pamoja tuseme, je, tushikiliaje ndio tusaidie wananchi, ndio kuwe na ile inaitwa accountability, kwa sababu si vema polisi kutumia nguvu ambayo si halali. Si vyema kwa sababu kuna wale ambao especially wiki ilikuwa iliyopita, wale walikuwa maandamano ilikuwa ya amani kabisa, lakini wanatupiwa vitisho za macho kwa sababu ya nini?
Naam.
Hakuna. Unaona, hasa leo maandamano wale walikuja wale hapa na pale hawakuwa wengi, lakini vitu za macho zilitupwa. Kwa nini? Je, kuna leo kuna ripoti ambao wamepigwa risasi already, unaona? No, so ni lazima uchunguzi ifanyike, na ningependa kuambia washika doria na vitengo za usalama kwamba wana jukumu Na kuzingatia sheria katika hata hiyo vurugu yote.
Naam.
Ndio kulikuwa na vurugu ile, kulikuwa na ghasia, lakini wana pia lazima wazingatie, kwa sababu hii ni nchi ya sheria.
Naam.
Yeah, ni muhimu ndio wao watu ambao wameuliwa kwa nini? Watu wengi sana wameuliwa. Kama ilikuwa kama mswada huu ungetolewa last week, watu wangeuliwa.
Naam.
Unaona? So nilipata kwamba wale washika doria, serikali za usalama pia wao wazingatie sheria, ndio tukuwe na nchi ambayo inastawili na ina amani.
Naam, na ndio sababu wengi wanaingiwa na wasiwasi hasa sasa uamuzi huo ambao umeruhusu majeshi kutumiwa, kwa sababu wengi wanasema huenda watu wengi wakapoteza uhai.
Ndio.
Je, ni hatua gani zitawekwa kuhakikisha kwamba Wakenya wengi hawapotezi uhai wao kwa kuandamana, kwa sababu wengi wanasema ni haki yao ya kimsingi kuandamana. Mmoja anasema ili kunusuru nchi yetu kutokana na kutoelewana ni rais kuvunja bunge na kuita uchaguzi.
Ndio.
Mwingine anasema hakuna haja ya maandamano, bali rais apewe muda kutekeleza ahadi aliyoitoa jana. Mwingine anasema Ruto ni lazima aende nyumbani kwa vile ananyanyasa watu, kukuwa president hafai kabisa, ni mwongo sana. Mwingine anasema hatutaki huo mswada pamoja na Ruto, ni Odwol Jacaranda. Mwingine anasema mimi ni Elijah Saroni, kuna haja ya kuendelea na maandamano juu tunaumia. Mwingine anasema tumetuma askari polisi Haiti, alafu hapa Kenya tunaweka KDF kukabili waandamanaji wasiokuwa na silaha. Mwingine anasema ni vigumu mno kumwamini rais, kwani amekuwa akiahidi amri mingi za akikaidi amri mingi za mahakama ikiwemo ile ya wasaidizi wa mawaziri wadogo 50, wakiwemo wale walioshindwa uchaguzini. Nasema hao kwa heshima na taadhima, rais amekuwa akitoa ahadi nyingi huku akisema ametenga ama atatenga. Sasa hii ya jana ni bandia tu. Kumbuka mbolea gushi na bunge ikamtakaza waziri. Hakuna anayeamini hata bunge letu. Ya mwisho hapa anasema kuna haja ya maandamano kuendelea mpaka pale bunge litavunjwa juu wananchi hatuna amani na bunge la 13. Ni Onesmus Kainga kutoka eneo la Vanga. Mwingine anasema Ruto aende nyumbani. Nitakuwa nikisoma kauli zaidi tutakaporejea kutoka mapumzikoni, pia kuwashirikisha wageni wetu tujue hali itakuwa vipi. Kuna wengine hata kwa kauli ambazo zimetolewa, wengi mnauliza itakuwaje, bunge lina siku 14 au ni bunge lina siku 21? Tunajua wako likizoni hadi mwezi ujao wa Julai tarehe 23 iwapo sijakosea. Itakuwaje sasa iwapo muda huo utakamilika? Utajibiwa maswali hayo muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.